Habari za wakati huu?
Bwana, safi kabisa, naendelea kupiga kifua kama mwanajeshi. Na tena naendelea kumwagilia moyo, si mchezo ujue. Ala, yani tunaendelea kujitupia na ndio maana unaona nimekaa nimetulia hapa nimechili. Rais wa yote Tanzania hanaga shida, dege hili ndugu yangu. Yani mimi kama wanajeshi ndugu yangu, niko poa, niko bombastic, nipo kamili gado.
Hupo hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuwapokea kikosi cha Dar es Salaam Young African. Unafikiri nini ambacho kimekuvuta mpaka kuja kuwapokea hii leo?
Kilichonivuta mpaka sasa hivi mimi na imani kabisa, isingekuwa ile sheria yao ya kafu wanasema kwamba sijui wana kanuni ile ya goli sijui la ugenini ambao hata goli lenyewe halijafungwa. Mpaka sasa hivi Yanga kwenye michuano ya shirikisho kombe lile la kafu lile, Yanga angekuwa bingwa. Sema ni sheria zao zile, sijui sheria zao walizitoa wapi maskini wa Mungu. Ila mimi nasikia wanataka zipitie pitie tena, wanataka zifute. Yani niona heri bora hata zifute, kwa sababu ukiangalia mimi pila nilopiga jana, hata Mwarabu mwenyewe ukimuita sasa hivi hapa anakuambia sio wenyewe tuamini kama mabingwa mpaka sasa hivi. Yani Yanga alistahili kuwa bingwa. Angalia pila nilopiga jana, inaonekana kabisa mimi kweli nitakuwa mimi niwe bingwa na bingwa wenyewe wa kimataifa kabisa, nguli kabisa Dar es Salaam Young Africans. Sema tu ndio kanuni zimetutoa. Mwarabu mwenyewe baada ya mpira kuisha ule dakika 90 pale, mwenye alinama chini pale alikuwa analia pale, yani amini kama ni bingwa. Maana unaangalia zile dakika za kwanza zile 45 za kwanza position imemzidi mimi. Ukija kwenye dakika za pili yani kutamatika 49 nani dakika 90 zote position nimekuwa na mimi. Unaona ni jinsi gani kwamba Mwarabu mwenyewe ingawa ni bingwa, lakini mpaka pale nimemwacha ye mwenyewe aamini kama yeye ni bingwa, na ye mwenyewe anakiri kabisa Yanga alikuwa anastahili awe bingwa. Sema ni kanuni tu, unaona bana. Na ndio maana unakuta wana Yanga mpaka sasa hivi nyuso za tabasamu, hakuna mtu yoyote ambaye yani anasikitika. Yani pira aliopiga vijana, yani tunasema kwamba tunasubiri hapa Mwalimu Nyerere International kuja kuwapa maua vijana, maana kazi walioipiga kazi kubwa ya kuitetea nchi hii. Yani sisi Adamu tulikuwa tunaitetea nchi hii kuleta maendeleo. Mimi nashangaa tu akina Habiba wachache tu wanatupinga sisi. Yani nchi imezidi uhuru hii ndugu yangu.
Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amesema kwamba mmeweza kufungwa au watu ambao waliochukua kombe katika ligi yao wako nafasi ya 10, yani kwa maana kwamba Yanga imeenda kukutana na mtu ambaye ni dhaifu na uzembe mkubwa sana, mmelitia doa taifa la Tanzania kuto kuchukua kombe kwa timu ambayo ni dhaifu.
Bana, unajua hii dunia bwana, hii nchi nayo imezidi uhuru hii. Yaani nchi hii uhuru umezidi. Yaani kungekuwa nchi hii kama haijazidi uhuru, yaani mpaka sasa hivi madaktari mimi ningewaomba huko mtaani huko. Yaani itakuwa watoke wamfuate Ahmed Ally yule. Unaweza ukakuta yule yani nati kama mbili kichwani zimelegea yule jamani. Uchizi umemwanza yule. Hivi anavyoongea maneno hayo akiangalia msimu huu hakuna alichokipata yule bwana. Ukija kwenye kombe ile ambalo nalizungumzia leo hii, angalia kwanza yeye ndani ya misimu minne alikuwa anatolewa, anasema kwamba kafa kiume. Unaona alikuwa anakuja anateremka hapa. Yaani anateremka na kaptula tu, anazurura hapa, anapanda kwenye magari anaondoka na kaptula zao hapa. Lakini Yanga anakuja kuteremka hapa. Vijana ukijua, ukitaka kujua kabisa amelipambania taifa hili, angalia atakavyoteremka vifuani wana nini. Sasa tunakuja kutofautisha Simbilisa alikuwa anateremka hapa na nini na Yanga anakuja kuteremka vijana na nini. Hebu angalia vijana atakavyoteremka wote. Wote wana vikombe vidogo vidogo hapa. Kwa sababu unasema ukilikosa kombe kubwa basi upewe hata kadogo dogo. Basi utawaona kina Djigui Diarra hapa wakiwa wamepewa tuzo wachezaji bora zikiwa hapa jamani, medali jamani, wanakuja kuteremka nazo hapa. Sasa mtu kama huyo alafu anakuja kuropoka, yani huyu sasa nakuja hii medali namfananisha na Chiza aliona jalala jipya, unaona bana. Hivi sasa hivi Djigui Diarra anakuja kuteremka, unamuona na tuzo hapa ya kafu, sijui mama Mayele na tena Mayele jamani, Mayele jamani. Mayele ukija kwenye michuano hii anakuja kuteremka na kiatu cha dhahabu. Sisi Waswahili tunaita dhahabu, lakini wazungu wanaita golden denifu. Muda si mrefu Mayele anakuja kuteremka na kiatu cha golden denifu hapa.
Hata Sakho naye pia alipata kwa magoli bora.
Kipindi gani? Yani sasa sikiliza, alipata kiatu cha mfungaji bora. Sijui kiatu, sijui zawadi, sijui lakini zawadi mfungaji bora, lakini huyu anateremka na kiatu. Utofauti ndio uko hapo. Alafu wao wanapokuja kuzungumzia kwamba eti hata Simbilisa alishiriki michuano hii, nimekuja kuiangalia ile michuano aliyoshiriki yeye. Miaka hiyo hata sheria ya mpira wa miguu ilikuwa haipo, unaona bana. Yaani mpira ule aliokuwa anashiriki yule bwana ni ule mpira ambao kulikuwa mna offside, kulikuwa kuna faulo, watu wanajibutulia tu. Lakini mimi nimekwenda kwenye mpira ambao una sheria. Na ndio maana ukiangalia mimi nimekwenda kwenye sheria ambayo yani imeongezeka tena marudufu. Miaka ya nyuma tulikuwa tunaona fainali yoyote iwe ya ndani ya nchi, iwe michuano ya ndani au ya nje, tulikuwa tunaona fainali iko moja tu. Lakini unaona 2022, 22, 23 tunaona sheria zingine zimeongezeka, fainali mara mbili, tunacheza ndani tunacheza nje, unaona bana. Sasa mimi nimecheza kwenye sheria ambazo zimeongezeka. Kama sheria zilikuwa 4, Sasa zimeongezeka zimekuwa 5. Yeye alimecheza mpira ambao yani sio makaratasi ule ambao hauna sheria yoyote, mpira una faulo, mpira una offside, unajibutulia tu, mpira una hata penalty unajibutulia tu. Alafu mtu huyo huyo ana, yani mimi kama ningekuwa rais wa nchi, yani ningekuwa rais wa nchi au kiongozi wa nchi au jeshi la nchi hii na cheo chochote, mimi ningewakamata Simbilisi wote, ningewagea kesi ya uhujumu uchumi. Ningewagea kesi ya uhujumu uchumi kwa sababu haiwezekani Adamu analitetea taifa hili. Unajua ninavyoleta kombe la Golden Denifu la CAF, ina maana nimeitangaza Tanzania. Yaani mimi Adamu sasa ningeitangaza Tanzania. Alafu anatokea kina Habiba wachache wanakuja kupinga maendeleo ambao anagombea huyu hawa. Jamani, hawa watu wakamatwa wapewe kesi ya uhujumu uchumi. Lile agizo langu nilowakataza kwamba Simbilisi marufuku kutua hapa Mwalimu Nyerere, wakamatwa waweke ndani. Ilitakiwa sasa na hii ambao wanaendelea kuropoka, ilitakiwa wakamatwe wapewe kesi ya uhujumu uchumi. Kwa sababu unavyoongea hivyo ukiangalia kwenye hakuna alichokigombea ndani ya nchi hii, hakuna alichokigombea alichokipata ndani ya nchi hii. Kombe la ligi nimebeba, kombe la Azam Federation nakwenda kubeba, kombe la hili hapa lililo, jamani, mimi nitakuwa niwe bingwa, kanuni tu ndio zilizonitoa. Alafu mtu kama huyo huyo kashashiba sijui juisi za moo kule, maneno anamtoka, yani unaweza ukasema huyu mtu kweli jamani. Wamkamate Ahmed Ally na kundi lake na jopo zima lile, wawakambe wawafunge kamba za katani, wakawapime akili. Unaweza kukuta nati kama tatu kichwani zimelegea jamani. Mimi nitastahili, nilistahili mimi niwe bingwa, sema kanuni tu. Kwa si tuzungumzi na wale wazururaji FC. Sasa mwangalie kwanza mtu anayezungumza. Haji Mwalimu Nyerere International. Kama kweli yeye anasema kwamba yeye tumelitia taifa, ilitakiwa aje hapo Mwalimu Nyerere International ajitokeze mbele ya waandishi wa habari aseme ha mabwana wameliaibisha, mbona anajificha chumbani? Mwambieni aje Mwalimu Nyerere aone kama hajakamatwa hajapewa kesi juu. Mbona anaongelea vyumbani akiwa na mke wake kule? Kwa sisi hatuongei na chizo lona jalala jipya, sisi hatuongei na mtu ambaye nati kama tatu kichwani zimemlegea. Sisi mtu wa kuongea naye mpaka sasa hivi ni heri angekuja hata Azamu ambaye bado anashiriki kombe la Azam Federation ambao na lenye anakwenda kumdufua pale Mkwakwani Tanga. Acha kwanza nikakabidhiwe ndoo yangu pale Mbeya. Alafu Simbilisi tukikusanya makombe yote mawili, lile la Azam Federation na ligi kuu, tutapita pale pale klabuni kwao, alafu tutaambia nyewe wazurulaji FC mnaozunguka na bukta mtaani, angalieni bingwa ndo huyu hapa. Alafu utaona kama atajitokeza hata barabarani. Sisi hatuongei na watu wa papa. Mwarabu mwenyewe bila fitina fitina. Ngoma ilikuwa nakufa ile. Angalia pila nilompigia hapa pamoja na mvua jamani, tulikaa hapa mwezi mzima hakuna hata mvua, jua linagonga mpaka tunatafutana ndio kwenda kucheza. Angalia mvua ilivyomwagika siku ile pale, alafu mvua ilivyo kwa maajabu sasa. Wakati Yanga ipo vyumbani mvua inyeshe, tukiingia uwanjani mvua linapiga, tukija kuanza mpira mvua linanyesha, tukienda mapumziko mvua ili hapa jamani, Yanga ikishambulia mvua ili hapa. Simplisi wachawi. Hata kwenye kule nimeongea kule na wale nani Waarabu wale, wanakwambia mwezi mzima jua linapiga linagonga mpaka anatafutana. Usiku wa kuamkia jana, yani ndio siku ya mechi sasa, mvua ilikotoka ieleweki, mvua inagonga, naambia hawajawahi hata kuona, mpaka kajiuliza what hii mvua jamani. Kumbe Simbilisi wa cheo umepeleka mvua mpaka kule, wale vinyemba wale jamani. Sasa wale subirieni wapige kelele tumalize ligi. Sasa kamata nafasi ya pili kwenye ligi. Sasa tutakwenda kumwamba kwenye nani, kwenye ngao ya jamii. Tunakwenda kumwamba kimagoli na tunamfunga na mdomo pia. Wale sisi tuongee na sisi, na ndio maana sisi tunaendelea tunatamba tu mtaani kwamba Yanga bingwa. Mtu yeyote hata mtoto sasa hivi kimuuliza, hivi kwenye michuano ile ya kombe la shirikisho, hivi nani alistahili kuwa bingwa? Mtoto mwenyewe aliozaliwa sasa anakuambia Yanga itakuwa bingwa. Sema ni kanuni tu, hivi mtu nimemdufua, yani mtu kabeba ubingwa bado nimemdufua. Alafu anajiita bingwa. Huyo sio bingwa. Waulize Waarabu tulitoachia huko. Sasa angalia vijana atakavyoteremka na medali hapo. Wamechafuka mabegani, mashingoni, mamedali, kiatu cha Golden Denifu Mayele anateremka. Alafu Simbilisi bado anapiga kelele, wah, hii nchi imezidi huru, wakamatwa wawekwe ndani wapewe kesi ya uhujumu uchumi ndugu yangu.
Shukrani.
Sisi ndo mabingwa wa nchi. Achana nao na jalala jipya machizi hao.